Wa uchaguzi huu na kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi huu ni kwamba kesho tarehe 17 mpaka tarehe 23 zitakuwa ni tarehe na siku za vyama mbalimbali kufanya kampeni, kuwanadi wagombea wao kwenye nafasi za mwenyekiti wa mtaa, nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia na nafasi za wajumbe wa serikali za vijiji pamoja na mitaa. Ndugu zangu wana Mwibara mliopata fursa ya kuwepo hapa, ningependa nitumie fursa hii na kupitia kwenu niweze kuzungumza na Watanzania katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nizungumze na Watanzania, lakini kwa lengo moja tu la kuwakumbusha kwamba nchi yetu imeendelea kuwa katika hali hii ya amani, usalama na utulivu kwa sababu ya misingi ambayo waasisi wa taifa hili waliweza kuiweka. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Kambarage Nyerere, baadaye akaja Mzee Mwinyi, baadaye akaja Mzee Mkapa, baadaye akaja Mzee Kikwete, na sasa tuna tingatinga, kipenzi cha wananchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, rais wa wanyonge, rais mwenye uchungu na rasilimali za Watanzania, kwamba tunaendelea kuweka nguvu zetu kama serikali kuhakikisha amani ya nchi yetu inalindwa, kuhakikisha usalama wa nchi hii na utulivu wa nchi hii vinalindwa. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi yenye vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana kwa pamoja, sisi tuna dhamana ya kuhakikisha kwamba kazi hii ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyokabidhiwa na Watanzania wakati wa uchaguzi mkuu, na yeye akaahidi kupitia ilani ya CCM kwamba atalinda amani na usalama pamoja na maisha ya wananchi na mali zao kwa nguvu zote. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi ni msaidizi wake, lakini nitumie fursa hii kuwakumbusha Watanzania kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mara kwa mara akiwakumbusha Watanzania juu ya wajibu wa kulinda amani na usalama wa nchi yetu. Lakini pia amekuwa mara kwa mara akitoa maagizo kuelekeza wizara na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha Watanzania muda wote wanaishi katika amani na usalama. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa na yeye mara kwa mara akiwakumbusha Watanzania kuhakikisha wanalinda amani na usalama wa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kutuelekeza sisi kama wizara. Lakini pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa amekuwa mara kwa mara katika ziara zake, katika hotuba zake akiwakumbusha Watanzania juu ya kulinda amani na usalama wa nchi yetu. Na ndiyo maana jana wakati Waziri Mkuu akiliahirisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mambo mengine katika hotuba yake, aliwakumbusha Watanzania kwamba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao tunataka wakati wote kuwe na amani na usalama. Kwa hiyo kila Mtanzania mahali popote alipo aendelee kuwa mlinzi wa amani na usalama wa nchi yetu. Lakini pia Waziri Mkuu wakati analiahirisha Bunge ameendelea kuvitaka vyama vya siasa vifanye kampeni na kutotumia lugha za kuvunja amani. Na hivyo ametutaka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tuhakikishe tunalinda amani na usalama wa nchi yetu. Mimi ni nani? Waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Viongozi wakuu wa nchi wanatoa maelekezo, wanatoa maagizo, wanawakumbusha Watanzania juu ya amani na usalama wa nchi hii. Alafu mimi nianze kucheka cheka, nianze kufanya mzaha na Watanzania wachache wasioitakia mema nchi hii, ili hali nimepewa rungu, nimepewa kusimamia vyombo vya ulinzi na usalama. Na ndiyo maana kwa kuwa kesho tunaanza kampeni kupitia jeshi la polisi, kupitia amri ya utendaji namba 22 ya mwaka 2019, ambayo ni imani yangu makamanda wa polisi wa mikoa yote ya Tanzania wamekwisha ipata, na ni imani yangu tayari wamewasha wapelekea wakuu wa polisi wa wilaya zote za kipolisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni imani yangu wakuu wa polisi wa wilaya wote na wao tayari wamekwisha ishusha amri hiyo ya utendaji chini kwa watendaji. Niwatake sasa, kesho vyama vya siasa wanaanza kampeni. Hakikisheni wakati wote wa kampeni amani na usalama vinatawala. Hakikisheni siku ya kwenda kupiga kura tarehe 24 Novemba mwaka huu amani na usalama vinatawala. Hakikisheni siku ya kusoma matokeo, hakikisheni amani na usalama vinatawala. Hakikisheni wakati viongozi mbalimbali wanachukua ofisi kuanza kazi, wawe katika amani na usalama. Hakikisheni mtu mmoja mmoja yeyote, ama kwa vikundi ama chama chochote cha siasa, kwa sababu nazo taarifa kwamba baadhi ya vyama vya siasa wamejitoa kwenye uchaguzi, lakini kwa mujibu wa sheria zetu wagombea hawakujitoa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tutarajie kunaweza kukawa na mvutano kati ya vyama vya siasa na wagombea wao, huku vyama wanasema sisi tumejitoa, na huku mgombea wa chama fulani anasema hapa hatoki mtu, mimi nimegombea, na anawaambia anazo dalili za kushinda na anauona ushindi unamkaribia, alafu anasema nyinyi chama mnamwambia na yeye asisonge mbele. Kwa hiyo kunaweza kukatokea mtafaruku. Kwa hiyo niwatake vyombo vya ulinzi na usalama, hakikisheni mnawalinda wagombea wa namna hiyo, kwa sababu ni haki yao ya kidemokrasia. Kusije kukatokea fujo, kusije kukatokea rabsha rabsha. Na mimi niendelee kusema kwamba hatuhitaji kutumia nguvu pale ambapo hakustahili kutumia nguvu, na wala hatuhitaji kutumia nguvu zinazozidi kipimo pale ambapo tunatakiwa kutumia nguvu za kadiri. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi, ninaamini mtaenda kusimamia uchaguzi huu kwa kutenda haki pale ambapo wale wa sikio la kufa lisikii dawa wanataka kutumia fursa hii kwamba kuweka tu mpira kwa pani hakutoshi, wanataka mpaka wampige na refa, wanataka mpaka wapige na wachezaji wa timu iliyobaki uwanjani. Hakikisheni watu hao mnawashughulikia kweli kweli. Hakikisheni watu hao na hao watu wa namna hiyo, hao ambao wameweka mpira kwa pani, lakini timu bado iko uwanjani inayotaka iendelee kucheza, bado wanaenda uwanjani kuwapiga wachezaji hao nao wasicheze, bado wanataka wapige na waamuzi ili wasije wakatoa pointi tatu muhimu kwa timu ambayo imeendelea kucheza. Hao mwashughulikie kisawasawa, mwashughulikie kweli kweli.
Na hayo magari yenu ya washawasha hayo ambayo huwa dereva anatema maji yanatoka kwenye vibomba ili yawawashewashe wale wanaovuruga amani ya nchi hii. Nimeelekeza safari hii wale wasiosikia wale hao wote kusanya kabisa hao, muwaweke kwenye tenki lenyewe la maji yanayowashawashwa ili wawashewashe kwenye tenki humo, wawashwe humo kwenye tenki humo, kwa sababu hawatakii mema nchi hii. Amani hii na usalama vimejengwa kwa gharama kubwa. Wakiona vinaelea, ndugu zangu, vimeundwa. Mkiona amani ipo, usalama upo, utulivu upo, mjue ni kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliwaahidi Watanzania wampe nchi hii, waone rasilimali zilizopo, watakula asali, watakunywa maziwa, watapata starehe ambazo hawajapata kuziona wakati wa Magufuli. Sasa watu wanataka wapate viongozi wa kwenda kutekeleza mipango ya serikali, alafu wachache wanataka kuleta vurugu na vurumai na fyoko fyoko fyo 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 fyo. Tutawashughulikia kisawasawa.
Kwa majina mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Daniel Shila, ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Mara. Tukiwa kwenye shughuli hii ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, tumepokea maelekezo ambayo kwetu sisi ni kwenda kuyafanyia kazi, kwamba tumetoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Mara, na ni maelekezo yalitolewa kwa nchi nzima kwamba masuala ya uchaguzi haya tuyape uzito unaostahili, tufanye kusimamia amani, tuhakikishe kwamba uchaguzi unafanyika kwa hali ya usalama na amani, ili kuwapa fursa wananchi kuweza kuchagua viongozi ambao wataweza kuwaletea maendeleo, na kwamba sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri na tutasimamia hali ya utulivu kuanzia hatua za kampeni ambazo tunategemea kuanza kesho, upigaji kura wenyewe, wakati wa kuhesabu kura, wakati wa kutangaza matokeo, na kuhakikisha kwamba wale ambao watachaguliwa kwa ridhaa ya wananchi wataingia ofisini ili kuweza kutekeleza maelekezo mbalimbali na mipango mbalimbali ya serikali kwa madhumuni ya kuwaletea wananchi maendeleo. Pia tunatoa wito kwamba watu wasijihusishe na vurugu za aina yoyote katika hatua mbalimbali za mchakato huu wa uchaguzi, kwani sisi jeshi la polisi hatutavumilia kumuona mtu yeyote anavuruga mchakato wa uchaguzi, atavuruga wenzao kutumia demokrasia yao, haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi ambao watawaletea maendeleo. Kwa hiyo sisi, kwa wale ambao watafanya vurugu, tutawachukulia hatua kali ili kuhakikisha kwamba tunawahudumia kwa ubora wananchi walio wengi ili kuweza kupata manufaa halisi ya demokrasia hii ya uchaguzi.